Na hizi hapa ndo activities ambazo wewe mwanaume unapaswa kuzifanya kila siku na ikiwezekana mara kwa mara ili kuboresha afya yako ya uzazi. Jambo la kwanza, hakikisha unaepuka msongo wa mawazo. Kwa kawaida mwanaume unapokuwa na msongo wa mawazo huwa kuna hormones ambao wanazalishwa ambao wanajulikana kwa jina la adrenaline hormones, ambao hormones hawa wanapozalishwa huwa wana control mwili wako na kukupelekea wewe uzalishwaji wa hormones wa kiume kushindwa kuzalishwa uzuri, yani testosterone wako wanazalishwa kiwango cha chini na kupelekea kujikuta na tatizo la upungufu wa nguvuzakiume. Lakini jambo la pili, hakikisha unakula lishe bora. Jitahidi mwanaume kutumia aina mbalimbali za vyakula ikiwepo matunda kama vile ndizi, parachichi na tikiti maji, lakini pia tumia vyakula vyenye madini ya magnesium pamoja na zinki kwa wingi kama vile njugu, karanga pamoja na korosho. Lakini pia jitahidi kutumia vyakula vyenye madini ya protini kwa wingi kama vile maziwa, tende pamoja na vyakula vingine. Lakini activities ya tatu ambayo mwanaume unatakiwa kuifanya ni kufanya mazoezi mara kwa mara. Hakikisha unafanya mazoezi japo kuwa kukimbia, na ikishindikana tembea kwa spidi, na ikishindikana pia una uwezo wa kuendesha baskeli au kufanya mazoezi ya Kegel exercise, ambayo haya yote yanaweza kukusaidia kuboresha afya yako ya uzazi na kukusaidia mzunguko wa damu mwilini mwako. Lakini jambo la nne, hakikisha unakunywa maji ya kutosha. Mwanaume, hakikisha unatumia kuanzia lita 2.5 hadi lita 3 kila siku kwa ajili ya kusaidia mzunguko wa damu mwilini mwako na kukusaidia kupata afya iliyo bora. Lakini jambo jingine, hakikisha unaepuka vitu vinavyohatarisha afya kama vile matumizi ya pombe, sigara, lakini pia epuka vyakula vyenye mafuta ambavyo hivi navyo vinaweza kupelekea kuzorotosha uzalishwaji wa homoni wako wa kiume. Na jambo la mwisho, hakikisha unajenga mawasiliano mazuri na mwenza. Usiache kunifollow, like, comment, alafu share kwa wengine.